Daudi, ndio kazi yake. Haja graduate anaendaga na between 1200 every day. Hapo kwa attachment. Na leo ndio tunataka kumpatia tools. Aende sasa ajite. First Thessalonians 5:11. Therefore encourage otherwise nataka kufikisha mahali hapo na nashukuru sana na hapa Naivasha ambao wanashirikiana especially First United Methodist Church Winter Park na Trinity United. First point is hope restoration through Christ and community. Tunawainua.
We celebrate your success. Tupigie makofi ya kifaulu.
Oh, gaka nĩ kairĩtu gakwa.
Yeah.
Zikaribia kidogo.
Hau nĩho hega.
Kuna guardian wa Brian hayuko? Sawa, guardian. Oh.
Very good.
Yeah, good. Hapo.
Sawa, tumemaliza. Sasa tutasaidiana kuinua polepole. Twende tupange pale kwa ile kiti line. Kwa ile kiti. Thank you. Amos support.
Sawa kabisa. Na mkule story.
We.
Hawajakuja wote, umekuja wote?
Amesema hii small group.
Sawa, sawa. Okay, sawa. Hao watoke. Hao wengine wenye
As.
Hamjui kupokea.
Hiyo ni sawa.
Una kuja kusaidia hao. Tokeni hapo, kila mtu aende apewe.
As.
Iko sawa eh?
Eh, kabisa. Very good.
Unaita wa Kihoto?
Ni mimi.
Wacha tafuta lady mmoja wa Kihoto akue.
Sawa sawa. Wega.
Sana ya.
Wacha hii pige picha.
Acha ipige picha na huyu.
Hiyo hiyo. Eh, huro ino.
Eh. Toka wanyonyi.
Charles. No rahe mũirĩtu ũcio ĩyo.
Huyu.
Anake nĩ mũchomelei.
Kama Lezi alifanya plumbing, I mean welding.
Hata sasa hapo kazi ya welding Toronto.
Oi doctor.
Yule kuria agĩbanga meki.
Oi, kiwene torani, one ũguo. Amũkĩra ici, one ũguo, one ũguo.
Amũkĩra ciothe.
A set of spanner ama something. Tukaribie hapa, tukaribie hapa tumalizie. Tukaribie please. Tukaribie.
Mungu akaweze kuwabariki. Nashukuru kwa youth ambao wamefika siku ya leo na ambao wamekuwa wakitii katika training zao.
Kristo, tuko mbele zako asubuhi njema Mungu wetu.
No mwaka njarie itoe kana nĩ mohoro ndĩrathoma.
Mũciĩ kũ?
Ona niĩ itara ĩ ũguo.
Mũciĩ gwaku kana kũ?
Nĩ ndahota kwanjia kũheana ũhoro wa mũciĩ. Na twambe twarie na mathari.
Na
Tumekuwa katika huu mradi kwa miaka 10 iliyopita, we started in 2010 na tumeona matunda mazuri. Hata ingawa tumekuwa na changamoto ya wafadhili wale ambao wanataka kutusaidia. Kuna wale ambao walikuwa wanatuuliza kwamba kama tungepata ardhi ama kipande cha ardhi cha community, kwa sababu this is a community program, wangeweza kutujengea a modern garage na wa equip iwe incubation center badala ya kupeleka watoto kwa these jua kali garages. Hiyo ingekuwa ni mzuri kwa sababu itakuwa ni transfer of technology na itasaidia mji wetu wa Naivasha na kaunti ya Nakuru kwa jumla.
Kabla ya nianze kuingia kwa Inua, nilikuwa nazurura nikitafuta barua, kufulia watu nguo, lakini tangu niingie kwa hii program imenisaidia, nimepata courage na nimepata comfort. Nimepursue course ya fashion and design na ninajua hii course itaenda kuempower youth wengi hapo nje. Na hii course, advantage ya technical course ni kwamba hautakosa. You don't need employment. Hii course unajiemploy wewe mwenyewe na hakuna venye utawahi kosa kazi. Kama saizi vijana wanazurura, wengi wako na madegree, wanatafuta kazi za mikono. Ukisoma hii course ya mkono itakusaidia na hakuna wakati ambapo utawahi kosa kitu yoyote ya kupea excuse nayo, hauna purpose ya kuempower youth kwa society.
Zile kazi zenye zimebakia ama kazi zenye ziko sahi na zenye ziko na pesa ni kazi za mikono.
Zile courses ambazo mtu anasoma ati sababu uko na degree ama uko na zile cheti huwezi fanya kazi ingine, unajidanganya. Ukitaka kufika mahali lazima ufanye kazi ya mkono, lazima uinvest kwa kazi za mkono because saa hii Kenya ni kuundwa inaundwa. Ukiangalia serikali inafanya juu chini kuleta wafadhili, kuleta pesa, hizo pesa zinakuja kujenga nchi, hazikuji kwenda kwa maofisi, zinakuja kwa ground. Na mtu mwenye ako kwa ground, mwenye ako na zile kazi za mikono ama anajua ile ujuzi ya mkono, ndiye anasaidika for the moment. Nilimaliza shule 2009, lakini sikuwa na zile pesa za kunipeleka college. Isipokuwa nilikuwa nimepita. So nilipatana na hiki kikundi cha Inua ambacho kiliweza kunipea zile skills niweze kufikia penye nilifikia, kwamba waliweza kunipea zile mafunzo niende nikalime, na nikalima, nikapata pesa na nikajipeleka shule. Then after kujipeleka shule nikatoka, saa hii nikakuja huku nje nikatafuta kitu kingine naweza nafanya, nikajiunga na pia shule ingine ya motor winding, nikamaliza. Saa hii nafanya motor winding katika workshop zangu, na maybe utaweza kuona kuna zile mashine ambazo mimi natengeneza zinasaidia watu wengine ambao bado wako kwa hii program.
Sasa kupitia kwa chief na wazee wao, wao wanachagua wale vijana ambao katika nyumba zao ni kama wazazi. They are the breadwinners. They look for their siblings, na kuna wengine ambao pia ni wazazi, maana pia wanasaidia wazazi wao, maana either wazazi wao hawajiwezi kwa njia moja ama nyingine. Na baada ya kuwafundisha wamebadilika. Tuko na watu ambao zaidi ya 450 ambao wametoka kwa hii program kutoka 2010 na wamejisimamia. Najua mtaweza kuona hata mmoja wao ambaye ako na industry yake hapa Naivasha ya kuunda vitu za kila aina, na hata hawa vijana wengine wamepokea kutoka kwa industry yake.